Mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike.
Ungeniuliza singekubali mimi. Mpendwa wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwako si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana, Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke kukutumikia.
Hili limeniliza sana,
Limeniliza Baba,
hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana.
nimeumia mimi, nimeumia Baba Eh.
Mungu wangu nisaidie. Ona nahisi, nahisi umeniacha sana, umeniacha sana, hili nimeumia sana, nimeumia nakiri na kuhitaji sana, Mungu wangu nisaidie. Mtu wa watu huyu mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena? Mtu wa watu
Tunakulilia Baba, utusikilize. Ipokee roho ya mwanao wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Baba, makosa aliyotenda, umusamehe makosa ya ujana wake, mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Fariji roho, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue ilivyo vizuri,
Weka kando.
Imependeza vilivyo vizuri.
Kanisa inaomba tusonge hivi, katekista aonekane. Asante,
Tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Tumuombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani. Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo aliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie.
Ungeniuliza singekubali mimi.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo aliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako.
asante kanisa. Naomba kutangaza ratiba jinsi tutakavyo kwa pamoja. Kelly pamoja na watoto tupange laini. Kama huna kazi pale kwa jeneza, naomba usonge nyuma, utupee nafasi wale ambao kuangalia mwili. Kelly pamoja na watoto, wazazi, madada na madugu. Naomba wamama tufuate laini huku, tufuate laini tafadhali, tuko wengi hapa mahali.
Maisha yetu yamekuwa ya uangalie baba, ninayofanya wala hayafanya. Uangalie baba, dada huyu anataka kuwa. Uangalie baba, mateso ya wajane na ya. Uangalie baba, jirani wanavyotuba. Uangalie baba, mama huyu anataka. Uangalie.
Majirani, Maxwell Barasa na Elvas, mahali mlipo. Maxwell, DJ kuwa kinisaidia Maxwell, Elvas, mahali mlipo. Wanapokuja, nimeona representation ya One Acre Fund, njoo tukingoja Maxwell pamoja na Elvas. One Acre Fund. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Wana matanga nisalimie. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Benjamin Juma kutoka One Acre Fund. Ningependa kuomba kama kuna colleagues ambao wamefika na labda tujaonana tangu tukue mochari kanisani, tunaweza ungana tuna mimi hapa, tutaongea mambo mengi, tutapata nafasi kesho. Kama kuna yeyote unaweza ni join, lakini kwa niaba ya ofisi sisi tunafanya kazi na KK Kelly is one of our bosses kule. Watu being a working day wako njiani wanakuja, most of them wengine wata spend time here, then kesho tutakuwa wengi kabisa, kwa sababu yakifanyika kwa mmoja wetu, Immaculate ni part of One Acre Fund, kwa sababu mume wake na familia yake hao na sisi ni familia moja. So Kelly, tunaomba kwa niaba ya One Acre Fund, pokea pole zetu. Tunakuombea Mwenyezi Mungu akutie nguvu, akupe hekima, akufariji, na sisi tuko pamoja na wewe, tunaendelea kukuombea. Mungu ambaye amemchukua mke wako, sisi tunaamini yeye alikuwa na sababu. Biblia inasema hakuna siku Mungu ataruhusu jaribu likuje ambalo anajua hauna uwezo wa kustahimili. Kwa hivyo tunaamini Mungu alijua wewe unaweza kushinda, ndio likakuja kwako na si kwa mtu mwingine. Tunakuomba ushinde. Madada zake, mwenda zake, pamoja na familia ya Emma yote, kutoka kwa wakwe zake na familia yake, madada na mandugu, Hatuwezi sema tunaelewa ile uchungu nyinyi mnapitia, lakini Mungu wa mbinguni ambaye anajua uchungu mnapitia, wacha awafariji, awatumie Roho Mtakatifu awapanguze machozi. Watoto wa marehemu, Mungu ndiye baba wa mayatima, na yeye atasimama pamoja na nyinyi, ataendelea kupea baba yenu mwelekeo, na mtaweza kupita katika hii moto na hii changamoto kwa ushindi. Naomba tu nibaki kwa hayo. Wengine ikiwa watafika, kama bado tuko, najua wametoka Kakamega kama wamechelewa, lakini wakifika tutawatambua. I'm sure kesho tutatambua wote ambao watakuja kutoka One Acre Fund 2. Tuko watu wengi sana. Mungu awabariki sana.
Karibu ndugu yangu.
Asante. Bwana asifiwe. Nachukua hii fursa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote na kwa shughuli zote tumeshughulika mpaka wakati huu. Kwa majina mimi naitwa Elfas na ni jirani hapa tu nyuma. Na Emma na KK walipoingia sehemu hizi, mimi ndiye niliwapokea, nikawekea kila kitu material ya kujenga, mpaka walichenga wakawa hivi. Kwa tumeishi vizuri, watu walio na mfano mzuri kwa kijiji. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni watu walio na mfano mzuri, ni watu waliokuwa wanapendana, ni watu waliokuwa wanatakiana yaliyo mazuri. Na mimi nilikuwa natarajia mengi sana kutoka kwao, lakini Mungu aliyapanga mwenyewe anayo kusudi. Na liche niliyotarajia kutoka kwao sijayapata, sababu sijui, lakini Mungu mwenyewe anajua. Na kitu naweza mwambia jirani yangu mwenye amebaki, jipe moyo. Mungu ana sababu na hatuwezi kurekebisha Mwenyezi Mungu. Kitu kilioko tukubali, na yeye mwenyewe mpango wake aendelee, atauendelesha na ataufikisha wakati kwenye nafasi yenye inafaa. Na katika yote.
Karibu sana on behalf of Kibabii. Power imetusumbua kidogo lakini inarudi. Karibu.
Familia ya Ima na wanamatanga wote, hamjambo? Mama Sikamuriena. Mimi nimesimama hapa kwa sababu Immaculate tulikuwa tunafanya naye kazi, katika idara moja. Kibabii University ina vitengo mbalimbali, lakini nafikiri kesho tutapata muda mzuri wa kuzungumza, lakini mniruhusu tu niwaite watu wawili.
Pita iko wapi? Saidie.
Wa kwanza ni Mheshimiwa Sophie, sitting governor.
Daima na milele. Asanteni sana KK na watoto wako, madada na ndugu wa Immaculate, wafanyakazi wote wa Kibabii University na wakazi wote wa mji huu. Jina langu ni Sophie Nekoye Waliaula. Mimi ni mfanyakazi wa Kibabii University. Tumefanya na Immaculate kazi since 2014. I joined Kibabii University in 2013. Immaculate joined in 2014. Mimi pia I'm the chairperson of the National Youth Council appointed by His Excellency the President. And
Familia ya Kibabii University na watu wa Marakaru, watu wa Mayanja, hamjambo? Muriena, Muriena. Esese lisina lyange Dr. Audan Lea Lokala.
Na mimi ni dada ya Ima, mimi ni rafiki ya Immaculate. Tulikuwa pamoja na Mheshimiwa Excellency, wacha nikutabirie, na tulikuwa wengi sana. Lakini kwa sababu leo tumekuja kusindikiza dada yetu, mimi nimekuja tu kumuomboleza na kumsindikiza. Kelly, wewe unajua umbali ambayo tumetoka na Ima. Na wakati wa mazishi watu huongea maneno mengi. Mimi sijakuja kuongea hiyo maneno mengi. Mimi nimekuja kusindikiza dada yangu. Dada yangu ambaye tumepitia mengi, mazuri, mabaya, ambayo binadamu yote yanapitia. Na tukatiana nguvu, tukaambiana wakati wanatufikiria hivi, sisi tusukume gurudumu. Na ndio maana nikiona hii picha ya Ima ninakuwa very proud. Mimi ninataka kusherehekea maisha ya Ima. Nikilia na pia nikisherehekea. Kwa sababu Ima has proved that kila mtu ana uhusiano wake na Mungu wake. Leo vile tulikuwa katika kanisa ya Christ the King, nilikuwa nafurahia sana Ima. Nilikuwa ninamwambia kwa roho yangu nasema congratulations my girl. Umeonyesha.
Lisia mukhesi ni milembe. Milembe. Ese narere lukosi lwa Immaculate. Ndi Immaculate kecha se university naecha. He came to our department. I think our department was the first one. Alafu when we started a group ya welfare bali bakosi in 2016 kajoina. Nono ndera bukosi we bandu bakosi bali Kibabii. We have our welfare group. Khuli bakali and khuloma khuli pole family. We were here earlier. I think I talked to KK. We advised him on what to do. Nefwe bakosi khulio khumeka sure khuli babana ba Immaculate nende KK bakhula bulayi, bakhula na lukosi. And we advised KK on what to do. So KK, feel free to conduct us. We can't say much about the university. I think the Vice Chancellor himself will be here to talk more about that. Otherwise, bandu befwe be Bungoma kala sana khutibia omwana we Kamayuba omukosi Immaculate Nabututu. Asante.
Thank you, Daktari.
Asante. Kwa hivyo chuo kitatembea nawe kuhakikisha kwamba watoto wa Ima wanakaa vizuri. Yale ambayo yatawezekana yatafanywa. Lakini katika kumalizia nasema tu mimi sasa nimemaliza kuongea kama mwakilishi wa university, sasa naongea kama mkhwasi. KK kala mkhwasi kala. KK yuno mwiwana musaba omukhaloba omukhambi niye ese namia omukhayi. Nono mbapila pole bakhwe base. Babukusu balomanga bali silongo syasima sina. Babukusu bali ano. Silongo yasima syasima ye kamabele. Nono ye kamabele yakwile khulila lakini khulilila mwele. Asante.
Familia. Familia. Familia.
Asifiwe. Kwa majina ni Wilson Njuguna, Kelly ni my cousin.
Naitwa Joyce Wanjiru, aliyelala ni kazi ni shemeji.
Kwa jina ni Julius Maina, KK ni kazini yangu.
Kwa majina ni Gloria Waithera.
Kwa majina ni Joyce Wanjiru, aliyelala ni sister in law.
Kwa majina ni Goodman Gesh.
Bwana asifiwe. Tunaendelea vizuri.
Sijakuja peke yangu, na baba yake mwingine namuomba aje pia naye aseme na lake na asalimie kanisa na wasaji wote. Kwa hiyo
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Abraham Wambura na ni baba, mimi ni baba wa KK.
Bwana Yesu asifiwe. Ningependa nafasi hii kuwajulisha ama kuwajulisha, poleni, mama mzazi wa Kelly. Mama mzazi wa Kelly, tafadhali mama.
Nawashukuru nyote, karibuni. Nawasalimu kwa jina la Bwana wetu. Amani ya Bwana iwe juu yenu. Mimi ni mama wa KK na niko hapa na madada zangu. Naomba wasimame popote pale walipo. Hata nadhani wengine wako njiani wanakuja. Lakini mwenye hapo wamefika.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Benta Negesa Irungu, mimi ndio nafuata mama yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Waombolezaji wote hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mary Ann Wafula, nikiwa mjomba wa KK. Poleni sana. Mungu ni mfariji mwema. Asante.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa majina ni Mama Jane Wafula. KK ni mtoto wangu. Mimi ni sister yake, mamake KK mkubwa. Mungu wa amani awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jane Wanyonyi. KK ni mtoto wa my sister in law. Poleni sana waombolezaji.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Helen Wekesa. KK mimi ni mjomba wake. Poleni sana.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Caro Baraza. Mimi ni auntie ya KK. Poleni sana.
Bwana asifiwe. Naitwa Pauline Wekesa, KK ni kazini yangu.
Asanteni. Tunaendelea. Nataka kuwaita wote ambao wanamuita Immaculate, wanamuita shemeji. Shemeji wote.
Halo. Mko wapi bana? Hawa jamaa wanataka nini?
Mashemeji wote wa Immaculate tafadhali jina tu, alafu tuweze kuketi.
Hamjambo. Mimi naitwa Aisha, mimi ni dadake mdogo KK. Immaculate ni shemeji yangu.
Bwana asifiwe. Naitwa John Juma, Imani shemeji yangu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naitwa Geoffrey Simiyu Wafula, Imani shemeji yangu.
Bwana asifiwe. Majina ni Godfrey Wafula, Imani shemeji yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Janet ama head girl, mimi ni dada mkubwa wa KK.
Asanteni sana. Kuna wale ambao wameingia saizi.
Baba Skamlembe. Ezekiel Paul, Imani shemeji.
Bwana asifiwe. Zawana ni wali Augustine Mchasi, Imani shemeji yangu.
Ndio, asante sana. Haya, nataka kuwaita wale ambao wanamuita marehemu Ima auntie. All the aunties to Ima, Kilan, hata Kilan. Kuna wale ambao wako hapa wanamuita Darrell, Dalin. Kujeni mbele tafadhali. Mwangi yuko wapi? Wale ambao wanamuita Ima auntie.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Darrell Levelia, namuita the late auntie.
Praise God. Naitwa Jamie Mwangi, na namuita auntie.
Praise God. I'm Dalina Mwanza, namuita the late auntie.
Asante sana. Ninapomalizia ningependa kusema asante kwa kila mmoja aliyefika mahala hapa ili kuweza kufanikisha sherehe hii ya leo ya Immaculate ambaye ni shemeji yangu. Kama nilivyosema, mimi kwa majina naitwa Wilson Gesha Mwangi. Mimi ndiye ndugu mkubwa wa Kelly. Kelly ananifuata nyuma. Ningependa kuwakaribisha kila mmoja ambaye amefika hapa. Tafadhali naomba tuweze kumlia na kumsherekea maisha yake Immaculate. Najua wote tulimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi. Kweli. Mungu alimpenda zaidi. Na kwa hayo machache ningependa kuhand over mic MC.
Thank you Willy kwa kuwa mfupi. Balukulu ne barambara mwakhabona. Balukulu ichano. Your representation khulomaloma khukheche Jumamosi ichi.
Samahani. Kuna mtu mmoja ama kuna baba mkubwa ambaye ningependa kuwajulisha kwenyu. Tafadhali baba mkubwa.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe tena. Basi mimi kwa jina naitwa John Kariuki Komo. Basi huyu msichana ambaye ameaga, ndugu yangu kijana yake ndiye aliyemwoa. Sasa mimi ni mkubwa wa ndugu yangu, lakini kulingana na Biblia, kitabu cha Mhubiri kinasema mwanadamu pia yeye kama samaki wa baharini hunaswa katika kama vile samaki za baharini au kama vile ndege za angani zinanaswa. Mwanadamu pia naye huingia katika mitego ya dunia hii, maana hatujui wakati mzuri wakati mbaya. Lakini inasema poleni sana, maana Mungu hawezi kutolewa makosa. Nasema poleni sana na Mungu awabariki sana.
Thank you, Baba.
Asante sana Master of Ceremony. Huu ni ukoo wa Balukulu, Balukulu ambaye mwenda zake mtoto wetu. Naita ma cousins wote waje mbele. Ma cousins wiche kwenu mwezi alala. Cousins haraka tu. Mmoja tu ndiye anazungumza kidogo tu. Cousins wote tafadhali. Wa cousins nende ba sisters in law bechilala. Bakhaye befwe bosi bechilala no. Balanga yaya bali mulamwa yichile nalala. Haraka haraka. Nebecha bali balio.
Papa ni bamayi mweshi mube tayari kumala kupita kwinywe. Okay, jina tu, jina tu.
Kalisto Makoha, cousin wa Ima. Ima, rest in peace.
Raymond Makoha, cousin wa Ima.
Rose Watitwa, cousin wa Ima.
Jane Rose Waliaula, shemeji.
Jotina Mtoro, shemeji.
Pamela Waswa, mulamwe wa Ima, lundi wandaye wa Ima.
Crispinus Sururu, cousin wa Ima.
Onesimus Wafula, cousin wa Ima.
Delphina Makoha aka Toto, cousin ya Ima.
Frank Sainyi, wandaye wa Immaculate.
John Wafula, cousin wa Immaculate.
Simiyu Topista, in-law to Ima.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Naitwa Caroline Barasa, aliyelala ni shemeji. I just want to say a few words concerning my sister. Wakati niliingia kwa boma ya Baba Boniface na Mama Regina, Ima was a young girl. She was still in high school and I saw her grow at school. May she rest in peace.
Bwana Yesu asifiwe. Alex Simiyu, dada ndugu ya Ima, mkwasi, pole sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Kate Simiyu, mimi ndio shemeji wa Ima mkubwa. Huyo hakuwa tu shemeji, alikuwa rafiki na nimepoteza. Mtuombee.
Bwana Yesu asifiwe. Jacqueline Wafula, mulamu wa Ima.
Bamasikakala ese namena milama Zakayo Wasike ngwewene Ima ali omusale wase kabisa. Ima masika ka papa Boniface, Ima niye wanyimelela nase buli sindu. Ima khesya papa, khesya mayi, khesya bosi. Ima okende bulayi.
Bwana wetu asifiwe. Kwa majina naitwa Nabi Esther. Mimi ni bibi ya Douglas Wesonga, last born wa kina Ima right now. She was my
Okay, nephews na nieces pia wakuja wajongee mbele, nephews na nieces.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Ambrose Juma Wafula, the cousin to Immaculate. Immaculate, may your soul rest in peace. Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Masina bandanga ba Judith Naswa Mumero, ofwile ali wandase.
Tumsifu Yesu Kristo. Masina bananga bali Florence Machuma Wanyonyi, Ima omwana wa Hoti.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Maximila Chuma Albert Omulukulu. Ima omwana wa papa. Ima kenda bulayi.
Haleluya. Haleluya. Ni Violet Nafula Chuma. Ima ni cousin yangu. Ima, tembea vizuri mtoto wa baba.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Lulusi nekwe Wasike khwamena milama. Ema kenda bulayi.
Nephews, nieces, mkuje hapa haraka. Nephews, nieces wa Ima.
Masina ndi Linet Wasike, Ima ali mwana wa baba. Ima kenda bulayi.
Nancy Mtondo, cousin wa Ima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mama KK nashiriki na yeye, sikujua msichana yake ni Mulukulu. Mama KK, pole. Pole yaya. Balukulu pole. Semanyile ndi kheniche kamasika ko mwana wefwe ta. Abele ese nechile nga Omwisilamu nalondile khu mama KK. Poleni sana.
Munyicha Mtondo, Ima ni cousin, rest in peace, our dear cousin.
Sainyi Mtondo, cousin wa Ima. Kwa hivyo, kwa majina ni Crispinus Juma, first cousin wa Ima, ni baba ya Ima anafuata wangu. Kusema tu neno moja, mukhwasi, Wherever you are, safari ikiwa ngumu pia wewe kuwa mgumu. Can you also harden yourself and ensure that our small ones are well kept? Is that clear, Mkwasi? Yes, you are not the first one.
Papa bamayi, papa bamayi, mayi ba Ima, papa.
Daima na milele. Eden Makoha mayi wa Immaculate.
Omwana okonile oyo ali omwana wandase. Senoma ndi pole pole khumwana wange. Narawe natiba abikhwaba ne babana bano bulayi mana asima omwana yuno kaendelea kosi nikakholanga ndebanga nembolela. Mulekhane omulayi anywanga nacha pole. Ese kamakesi bali Wamalwa Mukhongo, samwene ndi umuumba, lakini abandu bali bakhocha basi. Lwokhwama khale omwana osima ebumakho, nono ese asima ebumayi khukhilakho. Asante.
Bamasika kala, ese bananga bali Joseph Wanjala Satya, Ima kandanga ali papa. Ningependa tu kuchukua nafasi hii kusema pole kwa familia ya ndugu Boniface Wanjala nende familia ya mzee Mwangi, hasa musani wefwe Kedi. Poleni sana.
Bamasika namukhesishe, Ima abesese papa wewe omukekhe, khumasina bananga ba Titus Mulongo Mukenya.
Halo, ngoja. Ubwali butakatifu nende bamasika kutoka sehemu mbalimbali ambao wamekuja kulia Ima. Ima alikuwa mtoto, mtu alikuwa anakula na watu, alingange ikucho likemyari. Basi sasa nilome nini balugulu aba sikawaye lele nikhala asi mukhupile ese pole.
Asante, asante, asante. Tuendelee.
DJ 254.
Bamasika bosi mulembe mwesi. Mulembe lundi.
Karani, Ima omwana wase.
Mumasina bananga Rosemary Muke.
Eugene Simiyu Kima, kuka ya Ima. Mungu akurehemu, akuweke pahali patakatifu.
Nalala bwana. Halo yaya. Icha, icha, icha.
Mungu ni mwema na kila wakati. Niliongea na Ima hiyo siku karibu mara tatu, na sikujua ni kwa nini. Akinipigia simu, kisha pia mimi napiga back, niambia dada, kuja uone Saturday. Nikamwambia niko na shughuli, akasema sitakuja, najua utaniacha. We lazima tu utakuja. Laiti ningejua hiyo lazima ilikuwa ni kuleta kifo cha dadangu. Dada, mtu wa we shared a lot. Umeniachia baridi. Rest in peace, mtu wa, naitwa Naswa Sylvia.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha kila mmoja wetu kuja kuwa shuhuda kwa kifo cha mwenda zake Immaculate. Ima lipo mno lisi suriena. Ata onyola sa busuma ne bakhumika nofwa. Sasa wapendwa, Ima imekuwa funzo kwangu. Kwa hii dunia tuwe tayari, saa yoyote tunaweza enda. Furaha ile Ima aliyokuwa nayo kwetu hapa duniani, langu ni kumwombea nafsi yake ikaweze kuona ufalme wa mbinguni, akapate kujumuika na watakatifu juu mbinguni kwa kumwita Mwenyezi Mungu kwa majina na kulitukuza jina lake.
Tumsifu Yesu Kristo.
Alilekho Immaculate ta, abolekho silala ali go well ta.
We begin by introducing kids.
Tumsifu Yesu Kristo. Na uchungu sana, nimepoteza kipenzi cha roho yangu, mama ya watoto na very friend, dear friend to me. Ningetaka kuchukua fursa hii kuintroduce watoto wa Immaculate na mami wenyewe wataongea.
Kwa majina naitwa Kigan Mwangi Kioi. Mimi ni mtoto wa Immaculate Wanjala na Bututu. Nimepoteza mama yangu. Asante. Kwa majina naitwa Keila Wairimu. Mimi ni mtoto wa Immaculate na Bututu Wanjala. Najua nimepoteza mama yangu. Asante. Kwa majina naitwa Caroline Wambura. Mimi ni mtoto wa Immaculate. Mungu ni mwema, mamangu amekufa. Napenda mamangu sana. Asante.
Kwa majina naitwa Nicole Chikombe. Mimi mtoto wa Immaculate wa kwanza na nina machungu sana, nimepoteza mamangu mpendwa. Asante.
You are very resourceful. Wewe ni kiongozi, wewe ni pilot, wewe ni mtetezi. Wachana mimi, motherfucker. Wachana.
Sitaongea mengi, ningependa tu kuwashukuru wote ambao wamesimama na mimi wakati huu. Labda tu kutaja Kibabii University, they really played a big role in standing with me. Nawashukuru sana Kibabii University, na pia singependa kusahau ku recognize One Acre Fund ambao naamini wako hapa, na pia ningependa ku recognize alumni ya Immaculate ya St. Mary's Webuye. Na pia ningependa ku recognize jirani zangu, I'm sure tuko hapa. Ningependa ku mention Maxwell Baraza, Elfas, Mama Baba Valerie, Baba Morgan, wote najua mko hapa. Sitakuwa na nafasi ya kutaja kila mtu, lakini napenda kuwashukuru sana. Asanteni sana kwa kusimama na mimi wakati huu mgumu.
Raha ya milele umpe Immaculata, e Bwana, apumzike kwa amani. Kalilakho omulosi wewe ta.
Uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele. Amina. Bariki. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Raha ya milele umpe Immaculata, e Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
So tutaongozwa na wenye watabeba jeneza, tuende nyumbani tumpeleke dada yetu kwenye kaburi.
Driver wa hearse ako wapi?
Tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda.
Toka aje wewe.
Mimi hakuna mtu naogopa. Ukileta noma. Umanyire bulayi. Unanijua vizuri. Unanijua vizuri.
Ingine iko hapo nyuma.
Liza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri nakuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu nimwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, nakushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri nakuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke kukutumikia.
Hili limeniliza sana,
Limeniliza Baba,
hili limeniumiza sana, awamu hii sana.
nimeumia, nimeumia Baba
Mungu wangu nisaidie. Mbona Sana.
Umeniacha sana.
katika Hili nimeumia
Nimeumia
nakiri nakuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie. Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena? Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena?